Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Odi.
Lakini lazima.
Karibu. Karibuni.
Ah, habari?
Safi tu, karibu.
Ah, safi, safi kabisa.
Za hapa.
Salama tu.
Mimi naitwa Dembo, huyu hapa ajitambulishe mwenyewe.
Mimi naitwa Wiladi.
Willard ya. Sisi bwana tumetumwa na serikali. Serikali imetuagiza. Sio unajua masuala ya usajili haya. Sasa serikali sasa ikasema bwana ngoja wafanye usajili mkubwa. Kwenye swala la usajili mkubwa sasa hizi tunasajili wake za watu kupitia alama za vidole.
Kweli kabisa.
Yuko makini sana kijana huyu kwa kazi, sema tu.
Kweli kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo
Mwisho tarehe 31 kama nilivyosema.
Kweli mwisho tarehe 31 msipofanya haraka haraka ndio kufungiwa ndoa yenu.
Mtafungiwa ndoa, yani fanya usajili upesi. Na nili njoo.
mnasajilije?
Alama za vidole.
Kwa alama za vidole.
Ndoa kwa alama za vidole. Hujaelewa, umekuwa mzito kidogo. Tunasajili wake za watu kupitia alama za vidole. Njoo tia dole gumba.
Jina lako kwanza.
Rose.
Geuka nyuma hivi kidogo, geuka hivi.
Baba nanili aweke habari brother. Njoo.
Weka dole gumba, dole gumba tu.
Dole gumba kwanza.
Ngoja kwanza. Tuheshimiane jamani. Huyu mke wa mtu.
Mungu.
Hata 40 hatujatoka ndani. Vidole vya nini sasa?
Unabishana serikali wewe? Wewe unabishana serikali?
Ngoja kwanza, vidole vya nini?
Abishana serikali huyu bwana. Wewe.
Unabishana mkono wa dola.
Mkono.
Dola wewe unabishana dola kweli?
Dola Marekani.
Njoo kidole hapa, njoo kidole hapa.
Ngoja kwanza. Mke wangu tuli.
Nasikiza nikwambie mume wangu, sikiza kwanza nikwambie. Si wanasema tunasajili tu kwa alama ya vidole basi.
Kwa vidole tu basi.
Point. Alama za vidole, dole gumba.
Basi mimi mbona sijasajili mimi?
Tunasajili wake za watu kupitia alama za vidole.
Afu wewe mfupi mfupi wewe. Una mambo.
Mimi na serikali bwana.
Wake za watu.
Huyu ana 40 hajatoka bado ujue.
Unajua bwana serikali ndio imeamua mambo haya. Dada njoo usajili, andike jina.
Njoo sajili bwana.
Haya, msajili kidole hapo baby. Taratibu taratibu sasa.
Wapi?
Hapa hapa.
Hapa hivi.
Gusisha dole.
Tayari. Weka na hiki hapa.
Angalia.
Weka hapo.
Angalia jina lake kama limetokea.
Limetokea.
Limetokea. Sasa sogea kidogo.
Sogea, sogea kidogo, sogea.
Sogea 1 meter. Simama. Hebu geuka hivi tuone chula.
Geuka kidogo.
Hawa.
Geuka kidogo.
Chula.
Mashaallah.
Usajili unaendelea. Serikali. Hii serikali.
Ndugu yangu, naomba njoo baby, njoo.
Unaishika mikono serikali.
Naomba nipime mimi.
Hatujamaliza.
Haya.
Wewe mpime tu nanili.
Pima, pima.
Weka kidole, weka
Sasa
Dole.
kidole.
si ukiacha tu kwanza
Weka kidole.
Haya, kidole napima.
tumalize.
Haya, weka na hiki.
Angalia jina.
Hajatokeza huku.
Aje mwanaume.
Mwanaume.
Bana,
Ingia, sikiliza. Fanya hivi, ingia ndani tuachie mkeo hapa.
Wewe.
Tunasajili wake za watu, sio wanaume za watu.
Unisajili kwanza mimi wewe, sitaki masiara ya mwanamke, nisajili.
Ikali, ingia ndani wewe, sina nataka mwanamke.
Hatani.
Mke wangu, wao jua na masiara kwa mke. Mimi nimetoa mali hata
Ila mume wangu si tuwasikilize kwanza wanachosema.
mke wangu mimi nimetoa hela kula, sijatoa mali.
Ndoa yenu itafungiwa.
Nini?
Ndoa yenu itafungiwa.
Ndoa.
Kwenye kufungia ndoa hapo hakuna.
Sikia, unabisha serikali. Tarehe 31 ndoa inafungwa.
Ndio mwisho.
Wewe ingia ndani tuachie mkeo, sisi tumalizie vipimo.
Mimi na wasiwasi na wewe.
Mimi?
Bwana hapo huyu, wewe na wasiwasi na wewe.
Mimi?
Basi niachie mimi, niachie mimi.
Wewe.
Haya, njoo.
Kijana wewe.
Njoo.
Hata wewe sikuamini, wewe mke wa mtu kuaminiana.
Kijana.
Njoo, njoo, njoo sajili.
Dogo vipi?
Ingia ndani bwana.
Itafungiwa ndoa yenu.
Ndoa itafungwa.
Kufungia hapo usifungie.
Ndio tusajili sasa, imani sifungiwe.
Ndoa yenyewe bado mpya tunafungiaje ndoa sasa?
Sasa si utaki kusajili?
Mume wangu sikiza kwanza nikwambie. Hao wamesema wanasajili ndoa. Mshana. Tuwasikilize tu kwanza wasajili alafu tujue tunafanyeje.
Kweli?
Mke wangu wewe, naona kusajiliwa. Mimi nishamsajili kwenye timu yangu mimi.
Asajiliwe. Sio timu,
Simba.
Sio timu, ndoa.
ndoa. Sio ndoa tena, ndoa.
Sasa mkimaliza kusajiliana huko, ndio mjue kusema kumpeleka na huyu.
Ndoa. Tunasajili wake za watu kwa alama za vidole.
Niwaambie.
Sasa mume wangu mbona sikuelewa?
Hawakusajili. Sema msajili.
Sasa tunasajili, tunamwacha sasa, tunampeleka wapi sasa?
Msajilini. Mimi na msajilini.
Serikali imetuagiza sisi.
Sisi tumeagizwa bwana, watu kutoka juu huko bwana.
Dada njoo tumalizie tu usajili.
Sogea bwana.
Anarudi mara moja tu.
Anarudi sasa hivi tu.
Anarudi.
Yaani mke wangu mimi na wasiwasi naye kweli huyu.
Nani mimi?
Kwa hiyo hamwezi mkasajili mimi na mume wangu ipo hapa hapa.
Haya msajili.
Itakuwa ipendezi, itakuwa sio.
Hapana. Hapana.
Na ukaanza tena. Wewe ukasimamini wewe umeanza tena.
Hapana. Hapana.
Yaani
Itakuwa ipendezi sasa.
Sasa muona kaanza kuvua shati mke wangu.
Fangasi, tunamalizia usajili. Dada njoo.
Usajili utasajili mwakani. Umwambie tufungie tu. Ndio bibi kizee.
Na watu wabishi. Namba tutachukua. Kosa lako hilo sasa. Aya. We dada. Eh.
Bado.
Sisi tunaenda bwana, tulikuwa tunaga.
Ah, njoo sajili. Njoo sajilini sasa. Mbwa ni. Nakusajili watu. Wewe laini tumesajili kila siku hapa tunafungiwa, mnifungieni.
Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.